Aya, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine, kwa mara nyingine tena. Leo niko Kigamboni, nipo Kigamboni. Nipo Kigamboni hapa Kisiwani, nipo Kigamboni Kisiwani. Huu ni mtaa kama unavyoona, mtaa mkubwa kabisa, mtaa mzuri kama unavyoonekana mdau wangu, majirani kama unavyoona. Na mtaa huu unaendelea moja kwa moja, unanyoka hivi, unaelekea hivi mtaa. Nimekuja kukuchukulia nyumba ambayo inauzwa, nimekuja kukutangazia nyumba ambayo inayouzwa. Nyumba yetu inayouzwa ni hii hapa kama unavyoona, ilipopaki gari yenye geti nyeusi. Nyumba yetu ambayo inauzwa ni hiyo hapa. Hiyo ndo nyumba ambayo inauzwa yenye bati ya kijani. Mtaa wake ni mzuri kabisa, mtaa mkubwa kabisa. Kama unavyoona mdau wangu. Anayeongea hapa leo si mwingine ni yule yule dalali wenu. Dalali wenu mnayempenda, dalali wenu, dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea ndiyo naongea hapa, sauti ya Simba. Kwa jina ambalo mmenibatiza Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nakuletea nyumba hii hapa. Hii nyumba bana ni nyumba kibiashara. Kama wewe ni mstaafu inakufaa hii nyumba, bado unaendelea kuokota kodi, unaendelea kuokota mshahara. Hii nyumba bana, kuna nyumba mbili humu ndani. Nyumba moja ambayo ni mabanda ya wani ina vyumba 10 na kila mpangaji mmoja analipa shilingi 100,000 kwa mwezi. Ina maana kuna chumba na sitting room wanalipa shilingi 100,000 kwa mwezi. Kuna wapangaji watano nyumba ya uani. Kwa ni sasa unakusanya shilingi 500,000 kwa mwezi. Kuna nyumba kubwa hii hapa inapangishwa kwa shilingi 300,000. Kwa hiyo ni kiasi kama cha 350,000. Ni kiasi kwamba kombaini zote nyumba zote kwa pamoja kwa thamani ya shilingi 850,000 kwa mwezi. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Facebook na Instagram, TikTok, channel YouTube. Haya ndo mazingira kama unavyoona, mtaa wetu mzuri kabisa. Dalali wako Hakwea Hakwea ndio naongea hapa. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana pale Instagram, unapatikana pale Facebook, unapatikana pale TikTok, unapatikana channel YouTube. Nenda ka subscribe pale upate kuona kazi zangu. Kila ninapokuwa nimeingiza kazi zangu unakuwa ni mtu wa kwanza kuona pale Instagram, pale channel YouTube na akaunti za TikTok. Unavyoona nimesimama hapa ni moja kwa moja unanyoka mpaka ndani kule. Nyumba ya ndani ndio ile kule ambayo unaiona na nyumba kubwa ndio hapo unaiona. Sasa tunakwenda kuzitazama ndani nyumba zetu jinsi zilivyo, muda wangu. Asante. Pia pale katika uchochoro ule pale kama unavyoonekana kwenye geti dogo la kuingilia. Geti lile dogo linahusiana na kuja katika nyumba hii hapa. Umeona eh? Geti lile dogo linahusiana na wapangaji ambao wanakaa nyumba hii ya huko. Kwamba uzuri wa hizi nyumba kwamba wapangaji mpo ndani ya fence. Mpo ndani ya fence wapangaji wote kama unavyoona mdau wangu. Hapa nimeshaingia ni mazingira ya ndani nikiwa na kuonesha nyumba hii ambayo ni kubwa ya mbele ambayo inamiliki vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, inajitegemea. Ni mpangaji mmoja ambaye anakaa nyumba hii ya mbele ambayo geti lake ni hili hapa kubwa unaloliona, ambayo ni ina thamani ya shilingi kati ya 350,000 na 400,000 kwa mwezi kama unavyoona mdau wangu. Dalali wako Hakwea Hakwea nakuletea nyumba hii hapa kama unavyoiona kwa thamani ya shilingi milioni 120, ni pesa za Kitanzania. Kwenye dola utabageni wewe, kwa sababu kwa sasa hivi dola imesimama shilingi 2850, 2850 dola imesimama. Kwa kwenye milioni 120 utabageni kwamba ni dola ngapi. Kwa hiyo mwenzangu ambao kidogo ni mtaalamu na kwa hesabu za haraka haraka. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri kabisa, ni nyumba ya kibiashara. Kwa mwezi unaweza ukajikuta unakusanya si chini ya 900,000 nyumba nzima. Mazingira ni haya kama unavyoona mda wangu, nitashindwa kuingia ndani kwa sababu wenyewe hawapo. Inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Tanzania. Nyumba ipo Kigamboni Kisiwani, Kigamboni Kisiwani kama unavyoona.
Ndiyo nilipo leo, ndipo mda wenu ninapopatikana, dalali wenu mlionichagua, ndipo ninapopatikana Kigamboni Kisiwani. Kwa siku ya leo nimekuja kutangaza biashara hapa. Service charge ya kuonana na dalali au daktari, Dalali Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania tu. Yes, nikisimama hapa kama unavyoona vyumba vyetu vya uani, sio mabanda, vyumba vya uani ulivyokuwa tunaviongelea ndio vile kule kote unakoona kumeanikwa nguo. Kwa kama mtu ni mtu mwenye fedha, unaweza ukaamua kuezua zote hapo ukajenga mjengo wote ule unaotaka, kwa sababu tukiongelea Kigamboni tunataja ni sehemu nyingine kabisa kwa mazingira jinsi yalivyo. Jina la Kigamboni na mahala nyumba ilipo ni sehemu. Kigamboni ni mji wa kibiashara. Daktari Dr. Dalali Hakwea Hakwea nakuletea nyumba hapa, kama unavyoona ni nyumba ambayo ya kibiashara, nyumba nzuri kabisa. Tunahesabu chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa kama unavyokiona, ambao kina mpangaji mmoja anajitegemea. Tukitoka hapo tunakuja chumba chetu cha pili ni hichi hapa, ambao kina mpangaji mmoja anajitegemea. Ina maana nazungumzia chumba na sitting room yake, na kule nako tu ni chumba na sitting room yake. Tukitoka hapo tunakuja sehemu yetu ya tatu, ndo hii hapa, ambao nao ni chumba na sitting room ambao mpangaji analipa laki. Tukitoka hapo tunakuja sehemu yetu ya nne ni chumba na sitting room kama unavyoona. Sehemu yetu ya tano chumba na sitting room. Bei ya nyumba ni thamani ya shilingi milioni 120, bei pesa ya Tanzania. Service charge shilingi 30,000. Vyoo vyetu ni hivi hapa kwa ajili ya wapangaji. Hivi ndio vyoo kwa ajili ya wapangaji, mda wangu, vyoo visafi kabisa vyenye mazingira mazuri. Hii hapa kama unavyoona, bei shilingi milioni 120 pesa ya Tanzania. Nyumba umeiona safi kabisa, nyumba iko jijini Dar es Salaam. Hii ni wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni. Naongea hapa nikiwa kisiwani, maeneo ya Kigamboni. Nyumba hii hapa nzuri kabisa, mda wangu. Njoo kague nyumba. Ukiwa umependa nyumba, unakuja unakutana na mwenye mali, mnakaa chini, mnafanya mazungumzo. Vyoo vyetu vingine ni hivi hapa, wamegawana kila wapangaji na vyoo vyao kama unavyoona. Kuna vyoo vingine tumeangalia kule, kuna vyoo vingine hivi hapa. Haya ndo mazingira kama unavyoiona, nyumba ya kisasa kabisa. Nenda pale TikTok, nenda kanifollow pale Dalali Hakwea Hakwea, nenda Instagram ka subscribe pale jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale YouTube channel, ziko channel mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba ni nzuri kabisa, ni nyumba ya kibiashara, haina mazingira yoyote ambayo yatakuwa ni changamoto kwako wewe. Naomba ufanye hivyo, wewe wa kwanza kupata biashara zangu. Ka subscribe pale channel YouTube, nenda pale Instagram kanifollow, nenda TikTok kanifollow, nenda Facebook. Jina ni moja tu, Dalali Daktari Dalali Hakwea Hakwea. One love. Namba zetu za simu ni zile zile 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 07 775 61 43 71. One love, napenda Mwenyezi Mungu abariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa sana. Nguvu moja, tuendelee kuungishana, kufuatiliana. Asanteni.